Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Halmashauri ya Momba kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Songwe wamekabidhi vifaa mbalimbali kwa wanafunzi walio na upungufu wa vifaa vya shule ikiwemo uniform, ambapo katibu tawala Happiness Seneda amekabidhi kwa watoto hao kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na mkurugenzi Momba ambapo alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Regina Bieda, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba leo tumeunga juhudi za mkoa za kufanya mazoezi ya kimwili, jogging, maarufu kama back to school. Lengo la jogging au mazoezi haya ya kimwili ni kuhamasisha wanafunzi wale ambao wanatakiwa kujiunga na kidato cha kwanza, waliofaulu darasa la saba, wanaotakiwa kujiunga na kidato cha kwanza wajiunge. Lakini pili, wale waliofikisha umri wa kujiunga na elimu ya awali nao pia wajiunge wote. Na wale wa darasa la kwanza pia wanatakiwa wote waanze darasa la kwanza. Kwa halmashauri ya wilaya ya Momba, kwa darasa la kwanza na elimu ya awali tayari tumeshavuka 100% ya wanafunzi ambao wanatakiwa kuripoti mashuleni. Lakini kwa form 1, kwa maana ya kidato cha kwanza, tumefikisha 90.2%. Kwa hiyo hizo 9.8 tuna kipindi tuko kwenye mchaka mchaka sasa kuhakikisha wale wanafunzi wote wanajiunga na kidato cha kwanza. Wanafunzi ambao hawajaripoti ni wanafunzi 304 ambao hatua mbalimbali zimeshachukuliwa. Lakini pia na zoezi la leo, jogging ya leo imetuhamasisha na imewahamasisha wazazi kuwapeleka watoto shule. Yaani wale watoto wote ambao wameshajiunga na masomo kuhakikisha wanamaliza masomo. Hakuna mdondoko wa mtoto katikati hapa. Anayeanza darasa la kwanza amalize darasa la saba. Anayeanza form 1 amalize form 4. Kwa hiyo ni juhudi yetu sisi kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa na wilaya na ngazi za chini kuhakikisha watoto wale wanamaliza masomo kama ilivyokusudiwa. Lakini siku ya leo pia katibu tawala wa mkoa kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa aligawa vifaa mbalimbali kwa watoto walioko kwenye mazingira magumu ambao wako mashuleni na wale watoto wenye mahitaji maalum na wale watoto wengine ambao wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tulipata watoto 20 wenye mahitaji maalum na walioko katika mazingira magumu. Watoto wale tuliwagawia, wengine wamegawiwa 20,000 20,000 kwa ajili ya kushona sare, na wengine wamegaiwa 10,000 10,000 kwa ajili ya kushona sare, lakini pia wamegaiwa madaftari, wamepewa penseli, kalamu, vifutio na kadhalika. Hii ni kuwapa hamasa watoto wale ili waweze kusoma kwa bidii na kusiwe na kikwazo chochote cha kuwazuia wao kusoma.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.